Habari ya wakati huu mpendwa na mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu tena leo tunaingia kwenye darasa jingine la kutengeneza thumbnail. Thumbnail ni picha ambayo mara nyingi inatumika kwenye mtandao wa YouTube wakati unapokuwa unaposti content yako ama clip yako, kuna ile picha ya juu kabisa ambayo kabla mtu hajaingia kutazama video ya maelezo ya ndani, basi kuna ile picha ya juu ambayo inakuwa ni kama inaeleza ujumbe fulani ama jambo fulani ambalo linazungumziwa, ambayo hiyo inaweza ikawa inamshawishi mteja au mtazamaji kuingia kutazama kilichoko ndani. Sasa leo nataka nianze kukufundisha kutengeneza hizi thumbnail ambazo utakuwa unazitumia kuposti clip zako either YouTube kwa namna moja au nyingine. Sasa naomba utulivu tu na nidhamu kubwa mno, kwa sababu haya mambo yanahitaji utulivu wa akili ya hali ya juu sana, sababu nje na hapo utajikuta ni mtu ambaye hujaelewa chochote. Na hapa inabidi uwe ni mtu ambaye utatenga muda sana, utenge muda ili kufuatilia baadhi ya vitu kama hivi. Sasa hakikisha una PicsArt, app ya PicsArt na InShot. Mimi nadhani klipu zilizopita ambazo nilikuwa nafundisha kutengeneza lebo nimetumia app ya PicsArt, na kutengeneza thumbnail natumia app hii hii ya PicsArt bila kuchelewa. Naanza kazi. Ingia kwenye PicsArt hapa, nabonyeza hivi naifungua, nagusa hivi naifungua ili tuanze kazi. Sasa nakuja kwenye alama ya plus hapo, jumlisha hapo. Sasa baada ya hapa kuna sehemu, kuna hizi nini hizi, ngoja kuonyesha kitu hapa. Unaona hapa palipo hizi nani za juu hizi ninazozigusa hapa palipoandikwa draw and color hapa, hii ni sehemu ya kuchagua sasa rangi za humu ndani kwenye PicsArt. Lakini kama pengine kuna rangi ambazo umezidownload wewe kwenye simu yako, zipo kwenye storage yako ya simu, pia nitakuonyesha, au hata mimi nitumie njia hiyo. Acha niachane na hizi za kwenye PicsArt, nitumie za kwenye simu yangu mwenyewe ambazo nimezidownload, ambazo hizi unaweza ukazitumia hata unapokuwa huna MB za lebo kwa sura kama hiyo. Niliziacha kabisa. Sasa mimi ngoja niguse hii, nitumie hii ya unjano fulani. Kishaigusa rangi yoyote na nini zinaitwa hizi background. Kwa mfano hii niliyoigusa hapa imekuwa na mduara mkubwa mno, na ifahamike kwamba YouTube mara nyingi huwa inatumika na yani namna ya clip zake mara nyingi huwa zimekaa kwa mfumo fulani wa pembe nne, na nini hii mduara wa YouTube mara kadhaa huwa ni 16.9. Sasa unaona hapa chini hapa, wewe unifuatilie tu hapa, nifuatilie ili uelewe. Kwa mfano rangi kama hii hapa utakayoitumia wewe au nataka niitumie mimi, kama hivi ni kubwa sana, mduara huu ni mkubwa mno. Sasa namna ya kupunguza, utakuja kwenye hizi za chini hizi, angalia hapa palipoandikwa fight, hapa palipoandikwa fight au fit, hapa hivi hapa ninapopagusa hapa utagusa hivi. Ukigusa hivi inakuletea hizi nani hizi miduara hii ya YouTube, kuna Instagram, kuna Facebook. Sasa hapa kwa sababu tunatengeneza thumbnail ya YouTube, YouTube ni hii hapa ambayo inakuwa ni 16:9. Kisha ibonyeza hivi, unaona inakaa hivyo. Sasa cha kufanya hapa, utagusa kwenye screen vidole vyako viwili, utaivuta hivi ijae hivyo. Ukishamaliza hapo, nakuja huku juu unabonyeza tiki. Ukishamaliza tiki hapo tayari inakuwa imekaa sawa. Sasa tunaenda hatua nyingine. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Kama utakuwa hujaelewa, basi ni vizuri kuwa unairudisha clip nyuma, unasikiza kwa umakini pale ambapo inakuwa hujanielewa. Narudia kusikiza na ili upate kuelewa vizuri. Sasa tunaenda hatua nyingine, ni kwamba tunaanza mchakato sasa wa kuedit picha, na picha au thumbnail ambayo unatakiwa uiedit Hakikisha iwe na maelezo ama picha aidha ya kwako au ya mtu fulani ambaye unataka kumzungumzie. Hakikisha iendane na hiki ambacho unataka ukiweke kwenye YouTube, aidha kama ni clip yako, clip yako ilichokizungumzia, au kama kuna mtu anamzungumzia aidha mhubiri fulani au mtu fulani, kwenye thumbnail yako hakikisha pia maelezo ambayo utayatoa yaendane na hiki ambacho umekizungumza ndani ya clip. Nifuatishe sasa hapa. Sasa ukishafika hapa utaingia kwenye hii hapa palipoandikwa add photo. Hapa add photo, ukishabonyeza hapo au ukigusa hapo inakuleta kwenye uwanja wako wa storage ya simu yako. Kwa mfano mimi nataka nimzungumzie aidha mzee wangu Mbarikiwa. Kwanza hapa nitataka picha yangu, nitatafuta picha yangu kwamba mtoto Mbarikiwa amtia moyo baba yake, ajipe moyo. Tafute picha yangu hapa niweke, kwa sababu ni darasa, hata nitumie hata hii, nisiende mbali sana. Ukishaigusa utakuja kwenye kuadi hapa hapo juu kulia kwako, unaona kama hivi imekuja hapa. Sasa kama hapo unavyoiona hivi, ina nini? Ina background nyuma kama hivyo. Hapa ni kitambaa na alafu niko ndani dirishani. Sasa ili uweze kuitoa hiyo background, uweze kuitoa hiyo background hiyo unayoiona, utakuja hapa palipoandikwa remove background. Hapa pameandikwa remove BG hapa hapa napo pagusa hapa, hapa hapa pameandikwa remove BG, utabonyeza. Alafu unaona kama hapa pameandikwa remove background, utagusa tena. Unaona hapa ina search, manake inatoa hivyo vitambaa vya nyuma hivyo. Unaona kama hivi imebaki tu peke yake. Haya, tayari hapa inakuruhusu sasa uiset kwenye position ambayo wewe unataka. Mimi nitaiweka either huku huku au hata hapa hivi, vyovyote. Kwa sababu ni darasa, acha niweke hapa, naweza kaijaza kabisa. Alafu hapa mimi nataka nimzungumzie mzee Mbarikiwa Mwakipesile. Nitaingia tena kwenye add photo, nitamtafuta mzee Mbarikiwa Mwakipesile. Yaani hizo ndo hatua za thumbnail hizo. Alafu nitamtafuta mzee Mbarikiwa Mwakipesile na mke wake, aidha pengine nitamtafuta mzee Mbarikiwa Mwakipesile. Ngoja nianze na yeye. Hii hapa utabonyeza kwenye add, ukishaigusa hiyo unabonyeza kwenye add. Hii add hapa, hii ilikuwa haina background yenyewe, ipo kawaida. Utaivuta hapa itakaa hivi. Baada ya hapo sasa utamtafuta na mke Mbarikiwa, ataingia tena kwenye add photo. Yeye yuko mwanzoni kabisa hapa, ni huyu hapa. Utagusa hii ambayo ni kama nalia kwa huzuni fulani hii. Hii hapa. Sasa hii mimi nitataka nisitolee background, ila tu nitaiwekea mduara kama kwenye mduara hapa ipo kwenye pembe, kwenye mduara pembe nne kama hivyo. Mimi nitataka niiwekee mduara wa O au yai. Utakuja huku mwisho pameandikwa shape hapa. Hapa kwenye shape utabonyeza shape tena hapa, alafu utachagua kati ya hizi. Mimi nataka nitumie hii. Ngoja, naona kama zimejidabo nyingi kweli kweli. Haya, nataka nitumie hii. Alafu nitamlinganisha hapa hivi. Alafu nitabonyeza kwenye tiki hapa, naona kama hivi inajiikuza kidogo. Nataka niweke hapa kushoto hapa. Hapa hivi. Nataka ngoja hii niweke katikati. Haya, nataka ikae hivyo. Unaona ni kama inaelekea kukaa vizuri. Sasa kinachobaki hapa nataka nimzungumzie kwamba mzee Mbarikiwa, mtoto Mbarikiwa amtia moyo baba yake, ajipe moyo. Kisha ukihakikisha kwamba aidha, kwa mfano kama hapa nitataka ni aidha niache hivi nisiweke picha nyingine, cha kufanya hapa nitaingia kwenye text hapa. Text hapa nitakuza ili niandike herufi kubwa zote. Nitaandika aidha Kwa kifupi tu niandike wazazi wangu, wazazi wangu, wazazi wangu, mjipe moyo, mjipe moyo kwa yote mnayoyapitia. Wazazi wangu, mjipe moyo kwa yote mnayoyapitia. Haya, nitabonyeza tiki. Mfano kama hivyo. Sasa hapo naona maandishi hapa yamejaa sana. Kuna hii ya kushoto hii utaivuta hivi. Alafu utapunguza kwenye mshale hapo. Utavuta tena, zimebaki mistari miwili. Utakuza sasa kutafuta ikae vizuri. Utaweka kama hivyo. Sasa hapa maandishi na rangi nyeupe. Unaweza ukaingia kwenye kala hapa ili ubadilishe maandishi, ni wewe tu. Utaweka mekundu au meupe kama hivyo. Sasa kinachofuata hapa ni kama maandishi yako hapa ni kama hayasomeki vizuri kwa haraka. Yaani kama kwa sababu ya picha ambazo umeziweka ni kama yani maandishi hayasomeki vizuri. Sasa kuna namna ya kuyawekea background. Utakuja kwenye highlight hapa palipoandikwa highlight. Hizi nani za chini hizi pameandikwa highlight hapa. Unaona kama hivi imekuwekea kimvuli au background nyeusi. Naona sasa background nyeusi unaweza ukachagua either iwe nyekundu hivi au ya njano au nyeupe. Sasa nyeupe inagoma kabisa hapo. Kama ni ya blue, ehe, hivyo wewe tu sasa utachagua rangi gani ambayo itaendana hapo. Mimi nitataka niweke hiza nyeupe nakubali na ya blue inakubali. Lakini acha nitumie nyeusi. Baada ya hapa kuna hizi hivi vidude vinne hivi ninavyovigusa hivi. Ingia kwenye shape. Alafu ukishaingia kwenye shape hapo, bonyeza palipoandikwa box. Box. Naona ilivyobadilika huku juu. Mwanzoni hii background nyeusi imechora pembe huku mwishoni mwanzoni, yani unaona kama hivi imejichora pembe hivi. Hilo ukibonyeza hapa kwenye box hapa ina level pembe nne kama hivyo unavyoona. Pembe nne ina level kama unavyoona hivyo. Na ambapo pia unaweza ukachagua either iwe ni hii au hii au ikae hivi au hivi, yani ehe hivi. Sasa mimi acha nitumie hii ya pembe nne. Nitaweka vizuri hapa. Na kama mic yangu pia imeisha charge, je, nichukue nyingine tena. Kinachofuata hapa sasa, ukishamaliza kuandika hivyo maandishi, kinachofuata ni nadhani kama huna kingine cha kuongezea ama aidha kama umetaka tu iishie hapa, bila shaka imekamilika. Sasa malizia cha mwisho kwamba kwa mfano aidha utataka uweke mshale fulani, aidha kumuonyesha mke wa Mbarikiwa anavyohuzunika au Mbarikiwa mwenyewe. Utakwenda kwenye sticker hapa. Kwa mfano hizi sticker pia zinatumika kote kote. Hizi haya majina ya juu haya utatafuta palipoandikwa arrows hapa, arrows. Arrows kuna mishale ambayo tunaitumia kama hii. Mimi yani tuingia kwenye, kama unataka pengine uigeuze, hebu fanye hivi. Naona kama hivi. Hapa palipoandikwa flip au rotate, yani rotate kuigeuza, rotate. Utabonyeza hapa. Alafu hivyo yani. Kama hivi. Sasa nataka nitafute position ya kuiweka, aidha niweke hivi kama hivyo. Baada ya hapo thumbnail yenyewe haina mzunguko mrefu sana. Hapo cha msingi wewe uwe umeandaa picha aidha ya kwako na au picha husika ya unachokizungumzia ama ulichokitolea clip. Yaani tu umeandaa picha na unachokizungumzia, na hasa pia kwenye uandishi wa maandishi kama haya, basi baada ya kuweka picha vizuri, umeedit vizuri, imekaa kama kwa mfano kama hivi, basi cha kufanya utaandika uwanja wa maandishi wako hizi text hapa. Ukishamaliza ndio itakuwa imekamilika. Bila shaka cha muhimu kwamba Ni hizi nani hizi, hivi vitu hivi vielewe sana hivi na namna ya kuvitumia, yani vikalili sana, yani ikiwezekana clip zirudie mara nyingi. Usiwe na haraka ya kuelewa. Kama kuna mahali hujaelewa na ukaanza kufanyia jaribio la kufanya jaribio la kupractice kile ambacho umejifunza, hakikisha pia huwa unarudia rudia mara nyingi kuisikiza clip, lakini mbili na kuzielewa hizi, yani namna ya kuzitumia. Anyway, nimeenda kwingine na namna ya kuzitumia, yani hivi vitu hivi, yani ukishaifungua tu PicsArt hakikisha umeelewa, umezielewa. Bila shaka nitakuja na part 2, lakini kwa hapa naomba nikuache ili uendelee kujifunza na hiki ambacho nimekufundisha hapa. Changamoto yoyote unaruhusiwa kuitoa ili kujifunza ama kuelimishwa zaidi kwamba kwa hapo ulipo kwama fanya hivi, pita hivi. Hiki ulicho ambacho hujakielewa kwenye app niliyotumia kukufundishia hiki kina maana fulani. Kwa hiyo unaruhusiwa kuuliza. Neema na rehema za Mungu Baba Mwenyezi ziwe pamoja nasi sote. Amen.